Wenzetu wakiwa wanakuja hapa Mkapa, kuna baadhi ya waandishi wa habari huwa wanakuwa wanakuja kufanya coverage. Unaweza kukuta tusengine hata watatu wanne. Kwa sasa sijajua katika hili na mmelifikiria vipi hasa?
Asante sana Ali Upuju. Nitakuwa naleta najibu, naleta swali najibu. Na anachezea umeme huyu. Ameuliza swali kuhusu nafasi ya waandishi wa habari kwenda Egypt kuripoti hii mechi. Na amekumbushia msimu uliopita namna ambavyo Yanga tulikuwa tukichukua waandishi tukienda nao Egypt. Kimsingi ni kwamba Ali Upuju anajaribu kuwasilisha hisia za waandishi kwamba mmenogewa na safari za Yanga, mnataka tena muende Cairo. Na hii siwezi kuizungumza hapa, niwahakikishie ndugu zanguni. Yale mlikuwa mnapitia kule ugenini ni siri yangu na nyie, lakini mlikuwa mna enjoy. Safari hii pia wapo waandishi ambao tunaondoka nao kwenda Cairo. Lakini hawa waandishi ambao tunaondoka nao wao wameandaa taratibu zao wenyewe za safari. Sisi Yanga tumeweza kuwasimamia tu kwenye baadhi ya vitu ikiwemo visa, lakini pia tumewaahidi kuwapa ushirikiano wakifika Cairo. Ni kweli safari hii hatujamlipia mwandishi yoyote kwenda naye Cairo. Lakini nimelichukua hilo ndugu yangu na ninakuahidi tuko mbele hapa ya vyombo vya habari, safari ya robo finali panapo majaliwa nitachukua hata waandishi wawili kwa gharama za club, twende kwenye robo finali tukashuhudie historia kama tulivyoshuhudia msimu uliopita, na inshallah msimu huu pia tutakwenda kushuhudia. Kwa hiyo ambao wanasafiri kwa gharama za ofisi tayari tumeshawasiliana nao na taratibu zao ziko vizuri, tutaondoka nao kwenda Cairo inshallah. Swali lingine kama lipo, karibu.
Naitwa Athman Kinyambi kutoka TBC. Swali langu Ali, kama viongozi tumeona timu yenu inafanya vizuri kwa namna ambavyo mnafanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mlikuwa na dhamira ya kufika hatua makundi mwanzoni, lakini tumeona mmevuka kwenye dhamira mliokuwa nayo.
Yes.
Sasa mpo kwenye robo fainali, pengine kama viongozi mna lengo lingine jipya kwenye hii hatua ambayo mnakwenda?
Swali zuri sana na hii tuiweke very clear hapa, na ndugu zangu waandishi wa habari muelewe, na naamini wanachama pia watakwenda kupata uelewa mzuri. Wakati tunaanza michuano ya Champions League, uongozi wa Young Africans ukanituma msemaji, nenda kawaambie Watanzania lengo namba moja la klabu yetu ya Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kufika hatua ya makundi. Mwenyekiti wa wasemaji nikatoka nikaja kuwaeleza mpango ambao uongozi uko nao, na tukawaambia target yetu namba moja ni kucheza hatua makundi. Baada ya hapo mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya redio, mkaanzisha mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp, mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya televisheni kwamba Yanga ni timu kubwa yenye malengo madogo, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga ni waoga, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga hawatoboi, ili kundi lenyewe ipo Al Ahly na Mwarabu mwingine, Yanga hawatoboi, nyie hao. Lakini uongozi ukasimamia malengo yake namba moja ya kufika hatua makundi, tukafika hatua makundi. Tulipofika pale, engineer na uongozi wa Young Africans wote, kamati yake tunajua, wakafanya tathmini ya lile kundi. Na hii ndiyo tofauti ambayo inabidi nyie mkawaeleze mashabiki wa timu nyingine namna ambavyo viongozi wao wanawaburuza buruza tu pasina kuwa na clear vision inayoeleweka. Sisi baada ya kudumbukia hatua ya makundi tukawa tumeshakamilisha lengo namba moja la klabu. Sasa tumefika hatua makundi, tujitoe. Bana, tumefika hatua makundi, tulisema ndo malengo haya, kwa hiyo hatuchezi tena bana, tunaenda nyumbani kuendelea shughuli nyingine. Uongozi timamu unafanya tathmini pale. Kabla ya kuja public kuzungumza, ukafanya tathmini yake. Tukaangalia kundi, tukaangalia jiografia, tukaangalia mazingira yote. Nikaja kuwaambia tena baada ya kutumwa na uongozi wangu, kwenye hili kundi tulilopangwa, namba moja, tunakwenda kuionyesha Afrika sasa standard ya Yanga ilipokuwepo. Ndio kauli yangu ya kwanza kama mnakumbuka. Hii ni platform nzuri ya sisi Yanga kwenda kuiuza timu yetu. Namba 2, kuna chances za Yanga kwenda robo finali. Tulizungumza kuna chances kwa sababu tunaheshimu quality ya Al Ahly.
Tulizungumza kuna nafasi kwa sababu tunaheshimu quality ya CR Belouizdad. Unamzungumza bingwa Algeria misimu minne. Haumzungumzi tu timu ya mchongo, unamzungumza bingwa Algeria. Hauwezi kwenye kundi hilo ukaja pale ukaanza kubwabwaja, hawa tunapiga wote hawa. Takuwa wewe, unajua ndio maana mimi nimekuwa mwenyekiti wa wasemaji, maana yake hawa wasemaji wenu mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo sometimes nawasikiliza, nasema hawa wanazungumza wasichokijua. Huwezi wa kwenye kundi bingwa Afrika yumo, bingwa Algeria yumo, wewe ukaja kuwaambia watu hawa tunapiga wote tunakwenda hawa. Mechi hazijaanza kuchezwa. Kauli ya kwanza tuliwaambia hii ni platform nzuri ya kuuza brand ya timu yetu. Namba 2, kuna nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Yote mawili tumeyatimiza. Brand ya chama letu imeuzwa Afrika kwenye kundi hili. Yaani kama ili kundi ndio limetupa umaarufu zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna vigongo kwelikweli. Miongoni mwa kundi gumu kwenye makundi ya Champions League msimu huu ni ile ambayo Yanga tulikuwepo. Tumeuza kwelikweli na wametujua kwelikweli. Si ndio timu pekee ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tumefanya Waarabu wamekunjana mashati namna hii. Goli limepigwa la maana, wamekunjana mashati Waarabu. Tena sisi tunawagombeleza, msipiganie hapa, pigeni kwenu tutasesi hapa. Tunawagombelezea pekee. Tena sio wanapigana kwa vipi? Kwa boli dakika 90 walishuhudia. Wachezaji najituma, sio kocha afanya sababu, yani wanalaumiana kimpira. Hivi nyinyi hamjajiuliza hilo jambo? Yaani mara nyingi ungesikia wanalaumiana, oh sijui tumefanywa hivi, sijui hatukupewa gari, sijui tulizimwa taa chumbani. Mngesikia sababu nje ya uwanja. Lakini Waarabu wale Belouizdad wametaka kupigana kwa sababu ya football ya Yanga. Yaani waambia wachezaji wao, nyewe kweli mmezidiwa na hawa. Football dakika 90. Tumeuza pale. Yaani ndo tumepata sisi Yanga tunapenda sifa, ndo pale tukachukua sifa zetu. Kwa hiyo saa hizi Waalgeria ambao walishuhudia Yanga finali na Usma, leo hii kwenye magrupu yao ya WhatsApp mjadala unaendelea huko. Wale kiboko wale wakija na mablichi yao kama hivi, lakini kiboko wale wanazungumza kwa Algeria wa Kiarabu sasa, lakini la hawla da Yanga da hapa. Wanapiga Kiarabu magrupu yao huko. TV zote kule Uarabuni saa hizi ni Yanga tu. Wachambuzi wakubwa huko Uarabuni. Wachambuzi wakubwa ni Yanga tu. Imekuwaje mtu kachukua 4 bingwa Algeria? Hivi nyie mnajua Algeria ligi yao iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Mnajua nyie? Mshakujishughulisha mkajua ligi ya Algeria quality yake iko wapi? Bingwa wa Algeria kachukua 4. Wamekunjana mashati Waarabu namna hii. Huyu kocha akatoka mlango huu, nyie waandishi mliwaokoa pia, mmeshiriki, semeni mlifungua mlango akapita wachezaji pale. Mashabiki wamekuja ngumi mko wanatafuta mkawafungua huku, watawaua hawa. Hao ni Yanga na hiyo ndio sifa ya kimpira. Katwange boli watu wazungumze ubora wako. Mpira wa Yanga umeshahama. Mpira wa maneno upo chini kwenye miguu, boli latembea, watu wanaona quality. Lengo la kwanza lilikuwa sifa, sifa tumeipata. Al Ahly hapa Dar es Salaam tumetoka naye sare hapa. Ahly mechi na Kafu la Kafu. Chukua watu kama sita kaingia nao, wewe kapiga msonda 1 2. Kipa bora barani Afrika. Ngoma imekwenda ilipotumwa. Tukachukua umaarufu pale. Waarabu wakakuuliza. Ndio mechi kwanza kama hamjui, Waarabu wakaanza kuulizana. Aina bleach maana yake nini? Hamkujua nyie. Mechi ya kwanza kabisa Waarabu wakaanza kuulizana hii ni nini? Pacome Zouzoua. Tukawanyoosha namna hii wakanyooka. Baada ya pale wakaja tukawafuata Medeama kwao. Medeama mkumbuke mechi iliyopita Yanga tukienda ametoka kumpiga Belouizdad pale kwake 2-1. Tukafika wanaume tunaondoka Ghana. Mjadala mkubwa, refa kawanyima Yanga goli. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga ujue. Mfano siara nyie. Tunaondoka Ghana, Wagana na Afrika nzima inajadili Yanga imenyimwa goli. Nickson Kibabage. Mara offside sio offside, tukasema hewala, sisi hatuingii kwenye mjadala, hatujadili sema ile bana goli halali nyie. Tukaja hapa akachukua 3, Medeama akaondoa kichwa chini. Kaja huyu Belouizdad kachukua 4. Jumla kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu Yanga tumefunga goli ngapi? 4 3 1 ngapi? 8.
Mechi ya makundi uwanja wa nyumbani, msimu huu Yanga tumefunga goli 8. Sasa ketini, tumieni taaluma zenu za waandishi, tafuteni timu nyingine Afrika yenye magoli mengi, sio jumla. Uwanja wa nyumbani, unajua unavyowaambia watu hapa hatoki mtu, weka facts, sukumiza fact watu waone. Pigwa mtu 8 mechi 3 hapo tumequalify. Kwa la kwanza tuliwaambia tunakwenda kuuza klabu yetu, sifa tumeipata. Namba 2, nafasi tuliwaambia kufuzu ipo, imekuja kweli. Sasa wanayanga wanauliza, ehe, baada ya kufika robo tunafanyeje? Ndio imetosha? Tunaishia hapa au inakuwaje? Niwaambie wanayanga, tundu tulikuwa tunalitaka tushalipata. Tundu tulikuwa tunalitaka tumeshalipata. Sasa tumedumbukia kwenye knockout. Yaani maana yake nipige nikupige, yaani kwako kwangu. Tumedumbukia kwenye knockout, yaani kwako kwangu. Mechi za hapa sasa hizo ambazo last season kwenye Confederation tulivyodumbukia moto mliuona. Away alichukua mtu 2, hapa sare tukaenda nusu. Away akachukua mtu 2, hapa akachukua mtu 2, finali. Elewa vizuri, kama kuna kitu engineer ni master kweli kweli kwenye mipango ni hizo mechi za kwako kwangu. Yaani kwako kwangu. Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi mbili za kwako kwangu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama miswala ilikuwa ipo kwenye kabati itoeni, tuanzeni, anzeni kupiga dua. Sasa tunakwenda kule ambako ndoto yetu ilikuwa tunaiota miaka yote hii. Malengo yetu sasa hivi tena sio masuala ya kuanza kupiga hesabu zipi. Malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kawaambieni malengo ya Yanga sasa baada ya kufika robo fainali, yani kwako kwangu, malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa mashindano haya, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hatujui mbele anakuja nani, lakini atakayekuja mbele ajue kabisa ana dakika 90 zake nyumbani kwake, ana 90 kwetu nyumbani kwetu. Mechi ni mbili tu za robo fainali, na sisi Yanga tunaweza kuzicheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Tunaweza kuzicheza mechi toka msimu uliopita. Fomu yetu inaonyesha na inasapoti maneno yangu. Yanga tunayo quality ya kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Na hata ukisema ufate kwenye makundi tu, uchukue mechi za home and away, Belouizdad katupiga 3, tumempiga 4, ingekuwa robo tayari Yanga tuko nusu. Kwa hiyo hata kimahesabu mechi za home and away Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo ujumbe wangu mwenyekiti wa wasemaji, Yanga dhamira yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Swali lingine kama lipo, karibu Nasibu. Mamelodi, mtoto huyu. Mbona timu ziko nyingi kule? Timu robo timu ziko ngapi? 8. Si ungesema tu Yanga na Petro. Kwa hiyo anaomba Yanga icheze na Mamelodi. Sawa. Dua yako Mungu aijibu inshallah. Inshallah. Dua yake Mwenyezi Mungu aijalie. Najua Watanzania mmemiss sana Mamelodi Sundowns. Mmemiss kuiona ikicheza. Na sio tu kuimiss, mmemiss kuiona Mamelodi ikicheza na timu nyingine inayojua mpira. Inshallah kama ratiba itaruhusu watupangie Mamelodi. Si hatuogopi timu yote hapa. Zizobakia pale tunawaheshimu kwa ubora wao, lakini hakuna timu tunaiogopa pale. Wote tunawaheshimu waliobakia, lakini hakuna timu tunayohofia. Kwa hiyo akija Mamelodi hewala, akija Petro hewala, akija Sio Experience tutampokea. Ndio tamaduni ya Yanga. Pili, nimepokea pole zako ndugu yangu, asante sana. Na nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wana Yanga na Watanzania kwa ujumla ambao mliniombea, na kimsingi sala zenu, dua zenu ndio ziliweza kuniamsha na kunipa nguvu ya kurudi kuwatumikia. Yaliyotokea sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu mambo haya yanapangwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndio anajua ni muda gani, wakati gani ampe changamoto mja wake. Wanasema maradhi ni ibada, na nilipitishwa katika ibada, katika ibada bora ambazo Mwenyezi Mungu huwa anazitoa kwa waja wake.
Watani zako wanasema eti ulibeba.
Mimi sipo hapa kuzungumza mambo ya watani, niko hapa kukwambia kwamba changamoto ya afya niliyopata ni changamoto ya ibada ambayo mimi nasema alhamdulillah, kwa sababu unajua unapoumwa ndio wakati unazungumza zaidi na Mwenyezi Mungu. Unakuwa unaanza kuwa na mashaka mashaka. Simu yangu ya mwisho message nilimtumia nani?
Tulichati nini? Nikifa sasa hivi nina mazuri gani nimeyatanguliza huko? Watu gani wataniombea? Na baada najua kuzinduka, siku moja baadaye nikashika simu. Nikagundua kweli marehemu anakuwa na sifa. Kuna watu wamenisifia nikiwa mzima hivi, wananibomoa. Lakini baada ya kwenda kuzimu nimerudi nakuta sifa, kijana huyu akasema alhamdulillah. Kweli bwana, sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Yanga na Watanzania wote kwa kuniombea. Chuma kiko fit, chuma kimerudi kazini, tunasonga mbele. Nilijisikiaje baada ya Pacome Day kufana? Swali lako lilikuwa hilo, si ndio? Ndio maana mwanzoni nikatanguliza shukrani kwa wanachama wa Yanga. Unajua kimsingi tumekuwa na hamasa tofauti tofauti. Lakini hamasa hii, na mimi niwaambie ukweli, hii ni kama exclusive kwenu hii. Katika hamasa bora zaidi kutokea ya kifootball, mojawapo ni hii ya Pacome Day. Nitawapa sababu kubwa mbili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain, yani aliingia dakika 2 tu akaumia, akarudi kukaa nje. Pale Avic kama kuna msiba hivi. Hii wallahi nawaambia, na ni kweli kabisa, sio utani. Kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda Avic siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake, akakaa chini, machozi yakaanza kumtoa, akabeba akaleta nje. Ijumaa kesho yake mechi, kama kuna msiba hivi, tukaambiana habari hii isitoke, kwa sababu tunajua wako watu watafurahia hili jambo, tena wataliongezea dua, na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Ni mwingi wa rehema kweli kweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hii iwe mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira, nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Mkienda kwenye peji yake Pacome kuna video kaipost wana Yanga wakimwimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi experience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yaani utoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia iliweza kumotivate wachezaji wetu kwanza kuamini kwamba wana sababu ya kuvuja jasho kwa ajili ya wanachama ambao wamewaona wiki nzima wakipaka bleach, wamewaona wiki nzima wakipita mitaani wakijivunia Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kwelikweli pale kuwaambia Watanzania maana Pacome sasa leo hayumo. Pacome Jumamosi mlango anamwambia dokta, nimo, najisikia vizuri. Hii 50% nilokuwa nayo wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, kapewa dawa za maumivu, ametulia hivi. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akamwambia nimo. Kama kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na kwenda kupambana na wana Yanga. Yule pale. Yule pale mmemuona. Na kama mnakumbuka first half ni kama alikuwa anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa ya wana Yanga ambao wamemsupport. Na niwaambie wana Yanga, ni ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa kwenda direct kwa wachezaji, waingia kwenye damu yao. Wameona we have to fight kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%.
Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimewambia nitawapa exclusive leo. Mtamuuliza hili swali Pacome pale airport. Mtamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome akiwa na 50% kwenye benchi, wakiwa na wasiwasi, huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mlioliona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu naye mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake, yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kudhuriana pakubwa pale. Kama mtu tu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati, Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba 1 iliweza kuingia kwenye kambi yetu na ikawa motivate wa kiasi cha kwamba kuwa tayari kucheza mechi hata wakiwa na majeruhi. Daktari wa mpira Khalid Aucho, hii pia nawapa exclusive hapa. Na yeye kwenda kwenye mechi Ijumaa aliumia. Tumepitia makubwa nyie, msifikiri tunakaa hapa tunajivuta. Tumepitia mazito hizi siku mbili hizi. Aucho pia naye aliumia. Lakini mwanaume akainua akasema hapana, Yanga mashabiki wanataka kwenda robo finali. Mashabiki wanataka kuiona Pacome Day ikifana. Na mimi nimo na kwenda kufia uwanjani. Eh bana, kama unafanya hamasa, number 1, hamasa hiyo inakwenda kwa motivate wachezaji wako, wewe umefanikiwa 100%. Namba 2 ni mashabiki. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin. Hii lazima niseme. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin Mkapa. Sasa hili deni linabaki kwa mashabiki wa Yanga Afrika. Hatuwezi kuwa mashabiki wa kila siku kuwa kazi yetu ni kuendesha mijadala kwenye WhatsApp tu. Kazi yetu ni kukaa vijiweni. Kwa mfano timu inashinda ndio tunakuwa wa kwanza kukimbia mitaani, alafu uwanjani hatuji. Hili ni deni ambalo wachezaji waendelea kuliacha kwa mashabiki wao. Tulikuwa na watu zaidi ya 38 kwenye mechi ile, lakini capacity ya Benjamin Mkapa ilikuwa imejaa. Na hiyo ni fact. Fact unajua haina siasa. Unasema fact hapo itakuwa isemwe. Kwa mashabiki wa Yanga ambao hawakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na Jumapili na leo ndio wanaongoza kwenye kushangilia, wajue hawakutenda haki kwa wachezaji wao. Kama wachezaji walikuwa tayari kuingia uwanjani wakiwa na majeruhi kwa ajili yao, wao walishindwa vipi kuja Benjamin Mkapa kuwashangilia hao wachezaji? Hilo deni linabaki kwa mashabiki, na nitaendelea kuzungumza nao. Mechi ya robo fainali ni mechi nyingine ambayo sisi tutatengeneza hamasa nyingine. Wao wana Yanga ndio wanatakiwa wasukume wachezaji. Wamewasukuma kwenye Pacome Day na imelipa. Tusikwamie hapa, twende tuongeze namba kubwa viwanjani, tuongeze hamasa zaidi, tuwasukume wachezaji waendelee kutupatia matokeo mazuri. Ilikuwa swali la mwisho hilo eh? Haya, swali lingine, basi tumalize maswali sasa.
Wamechangia nyinyi kwenda robo fainali, lakini je, robo fainali kwenu ni mafanikio tosha kwa hapo mlipofika?
Asante sana Petro. Na hili swali mmelifuga tu. Kimsingi mlikuwa nalo, mnasubiri subiri tu muda. Ameuliza swali anasema, mimi kama msemaji wa Yanga jukumu langu ni kulinda chapa ya Yanga inavyozungumzwa huko nje, watu wasizungumze vibaya kuhusu Yanga. Na akasema hivi karibuni wameibuka watu wanasema mafanikio ya Yanga wapongezwe watu wengine ambao sio Yanga. Si ndio swali lako hilo? Mimi nikwambie kwa kifupi kabisa ndugu yangu, kwa kifupi kabisa, wahenga waliwahi kunena wakasema, mjinga mpe cheo alafu wewe endelea na yako. Sisi wajinga tumewapa cheo, yetu yanakwenda mbele. Swali lingine kama lipo. Swali la pili ilikuwa, ila pili nimeshalielezea mwanzoni kwamba sisi tumefika robo fainali na sasa tunaanza kuangalia namna gani tunakwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mechi inayofuatia ni home and away. Na sisi rekodi yetu ya home and away ni nzuri. Kwa hiyo tunaamini ziko chances za kwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mwisho kabisa mtakuja kujua tunaishia wapi. Ila baada ya kufika robo, ambayo ilikuwa malengo yetu ya pili. Sasa robo imetufungulia home and away, sio tena makundi mechi nyingi. Ni home and away. Hapo tunaamini Yanga tunayo quality, tunayo strength nzuri ya kucheza hizo mechi. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa haya mashindano, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mpaka finali tufike. Hiyo ndio malengo ambayo tuko nayo. Karibu ndugu yangu Lugano, Lugano Israel. Asante sana bwana Lugano. Ndugu yangu Lugano, nikwambie kitu nimetoka kuambia mwanzo hapa, na wala nisingetaka iwe mjadala au ajenda kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Nimetoka kukwambia Maradhi ni ibada katika ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake. Na ibada hii Mwenyezi Mungu huwa haichagui akupe ukiwa na furaha, akupe ukiwa na simanzi. Wako watu sio tu kuumwa, wako watu wamepoteza maisha kwenye raha, sio tu kwenye shida. Wako watu wakiwa na raha wamepoteza maisha kabisa. Kuna mifano mingi ipo. Kuna watu ni wanamuziki wakiwa wanaimba jukwani, wakiwa wanaenjoy nyimbo zao, wanapata matatizo, wanapoteza maisha. Kwa hiyo maradhi Mwenyezi Mungu anapomshushia mja wake hachagui wapi, lini, saa na nani. Ni rehema zake na mipango yake yeye. Mimi kubwa ambayo nimeliona, nimepitishwa kwenye ibada na nimesema alhamdulillah, dua za Watanzania zimenisaidia kupona na kurudi kwenye nguvu yangu. Kama sasa nataka ripoti ya maradhi yangu sasa, kama nataka ripoti, nafikiri hospitali ambayo nililazwa, kama ulivyosema hospitali kubwa, unaweza ukaenda pale ukachukua ripoti yote. Hiyo ni kazi sasa ya mwandishi wa habari, si ndio bwana? Kwenda pale kuchukua ripoti za maradhi ya watu, jambo lile. Lakini mimi binafsi nimesema alhamdulillah, nilipitia changamoto ya maradhi, nimerudi kuwa imara. Maradhi yangu hayatakiwi kuwa ajenda. Mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu nimesema asante, umeniinua. Sasa ukiniambia itajirudia lini tena shekhe wangu, unaanza kunitia wasiwasi. Yaani wewe kumbe wewe unakaa unasikiliza lini tena hali ataumwa. Watu hawawezi kusikiliziana kwenye mambo maradhi jamani. Tu kweli jamani. Wala binadamu hawezi kujiombea maradhi. Na huwezi ukamsikilizia mwanadamu mwenzio kwenye maradhi kwamba ataumwa lini tena huyo. Inaweza ikawa mimi wakati mwingine, inaweza pia ikawa wewe wakati mwingine. Kwenye furaha hiyo hiyo. Maana yake maradhi hayana mmoja shekhe. Cha muhimu tuombeane kheri wote. Tuombeane kheri wote, tuwe salama kwenye kazi zetu, na inapofika mwisho basi ukawe mwisho mwema kwetu wote. Asante sana.